We Maria, nilikwambia nini? Nimekwambia utakuwa unalala kule chumbani kwangu. Hiki chumba kiache, mimi nalala humu na mme wangu. Naomba uniache Hamida, mimi leo nalala humu humu na Mpemba. Umerogwa wewe, unataka kulala na Mpemba kwenye hiki chumba wewe kama nani? Wewe si dada wa kazi? Tumuulize Mpemba mwenyewe, anataka kulala na nani leo kwenye hiki chumba? Mume wangu, sema mwenyewe, kati ya mimi na huyu kimada, unataka kulala na nani leo kwenye hiki chumba? Kiukweli mie nataka kulala na wewe Hamida. Eti nini? Siamini macho yangu. Kwa hiyo Mpemba, mimi saizi unaniona kimburunge tu, sina lolote kwako, ila kumbuka tulikotoka. Mimi ni Maria. Najua we ni Maria na tumetoka mbali sana, lakini utansamehe. Nilichokiona kwa Hamida mie cha nyima raha, lazima nilale naye hapa chumbani. Mpemba, usiseme hivyo basi, mimi roho yangu inaniuma. Acha ikuume kwa sababu mwenzako anaongea ukweli. Maria, wewe umechacha, umechakaa, huna jipya la kumpa Mpemba. Ila we Hamida, najua ipo siku hizo dharau zako zote zitakuisha. Dunia duara. Acha kunitisha we kimburunge, ndiyo najua dunia ni duara. Kwani mimi nimekwambia ni pembe tatu? Embu toka kwenye hiki chumba, mimi niwashiwe moto, hamu zimenishika. Toka Maria, mimi mwenyewe upwiru umenishika, nataka niwashe moto. Umependeza leo we mwanaume, kuwa makini huko kazini wasije wakaniibia. Kazi njema mme wangu. Kwa penzi lako ulionipa Hamida, hakuna mtu yoyote atakayeniiba mie. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia baba chanja wangu. Sawa, acha mie niende kazini. Nikuletee zawadi gani mke wangu? He jamani, mimi chochote tu utakachoniletea bebi nitakipokea. Mwenzangu anaulizwa aletee zawadi gani, swali ambalo sijawahi kuulizwa mimi toka niwe kwenye mahusiano na Mpemba. Leo ndo nimeamini Maria, mimi nilikuwa sipendwi, ila mimi nilikuwa sijui kama sipendwi. Mapenzi shikamoo. Nifanye nini sasa? Niendelee kuumia tu hapa kwenye hii nyumba au niondoke? Ila Waswahili wanasemaga mvumilivu hula mbivu. Ngoja niendelee kuvumilia tu hadi nione mwisho wangu. Wewe ndio Mateso mtoto wa Bihindu? Ndiyo mama, ndo mwenyewe. Kichwani una upara wa hekima, ila mwenyewe unaonekana huna hekima. Halafu kijana mkubwa namna hiyo, hadi leo bado unaishi kwa mama yako. Sijakuelewa Bichiku. Huwezi kuelewa chochote kwa sababu kichwa chako kina minyoo. Wewe unajiona una akili hapo. Sasa naomba unisikilize kwa makini wewe kijana. Naomba uache mazoea na mwanangu maneno. Yule binti yangu sasa hivi ni mke wa mtu na ametolewa posa, anataka aolewe. Sasa ole wako nije kusikia au nije kuona unatembea na maneno, ndio utanijua mimi Bichiku ni nani hapa kijijini. Sawa, mimi nimekuelewa Bichiku. Ushawahi kupewa kesi ya kutembea na mke wa mtu wewe? Hapana, sijawahi. Basi achana na binti yangu maneno, yule ni mke wa mtu, sasa utauponza. Yaani hapa kichwa changu kimejaa Moses tu, hata simwazi Mpemba, nampenda sana Moses. Hapa tageti yangu ni moja tu sasa hivi, ni uwe hawa mbwa wafie mbali nichukue hizi mali. Sasa nifanye nini? Hapa njia rahisi ni kuweka sumu tu kwenye chakula, ila ni tukio la hatari, itabidi nifanye hivyo. Ngoja huyu Maria amalize kupika. Samahani mama, mimi naitwa Semeni, mtoto wa mzee Boka. Kiukweli mama, mimi nampenda sana Mateso, lakini hataki kunielewa. Naomba unisaidie. Unampenda Mateso? Ndiyo mama, na sio leo tu, toka muda mrefu nampenda sana Mateso, lakini hataki kunielewa. Sasa mimi unataka nikusaidie nini? Maana mimi sijaubeba huo moyo wa Mateso. Hapa hakuna yoyote aliyeniona. Ngoja sasa waje wale hiki chakula ili wafie mbali. Ndugu wapendwa watazamaji, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mie Mpemba sichoki kuwakumbusha kusubscribe channel yangu. Halafu naona watu mwatizama tu, hamtaki kulike wala kukomenti. Kwa nini?
Kama ulikuwa na tabia hiyo, basi kuanzia leo badilika. Like, share, comment na subscribe.